Alexander TV for professional update.
Motema na yo ozolela eske ozoyokanga mawa na nga mpe mpinzoli ye mboka nini nakende bayamba ngai naki Dar es Salaam kolela na ngai eleki moto mombu oyo azangaki liberté mpo nakola na Zanzibar. Merci.
Usichoke kuni tell me I love you. Même si tu viens de le faire, baby, redis-le quand même. Usichoke kuni tell me I love you. Même si tu viens de le faire, baby, redis-le quand même, le quand même.
Ya, nafikiri karibuni sana kwenye tukio letu la leo ambalo limeandaliwa na La Pulga akisindikizwa na bendi yake ya Arc-en-Ciel, lakini pia akiwaalika baadhi ya wasanii ambao sasa hivi ni wasanii chipukizi na bora kabisa kwa kambi, ambao tukio hili litafanyika tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Ya press conference hii ni kwa sababu ya kuweza kuconfirm na kuweza kuelezea jamii na mashabiki wa mziki mzuri utaratibu na mipango yote, na kuwahakikishia kama baadhi ya wasanii ambao tumewamaki kwenye bango letu wapo. Lakini pia mimi nimefanya tu kama event, yani muktasari tu, lakini niko na kamati ya maandalizi ambayo imesimamiwa na mwalimu Papi Manda Ntimba, Feli Amani, Lofi Amuri, Mobutu Mwila, lakini pia na Alain. Basi nafikiri sina mengi ya kusema kwa details zote na utaratibu zingine zote kwao Mike. Karibuni.
Yeah. Nitasema kama mwenyekiti wa maandalizi ya hii event, ni kweli kama vile ametoka kusema leader, ni kwamba tunaandaa kitu ambao kitakuwa amazing hapa kambini Nyarugusu. Show hii itafanyika tarehe 21 mwezi huu ambao tupo, ambao ni mwezi wa 10, na itafanyika hapa Youth Center. Huenda tungelipendelea sana kwa washabiki na wale wapenda mziki ya Bongo Flava na mziki vile vile wa Kikongomani. Kama vile ametoka kusema leader, ni kwamba tuna wanamziki kongwe na maalum sana hapa kambini Nyarugusu, maarufu vile vile kama vile yeye mwenye leader ambaye anaitwa La Pulga na bendi nzima ya Arc-en-Ciel. Vile vile tutakuwepo na timu inaitwa timu Traika, na najua kuna management yake iko hapa, na sisi kama vile management ya hii event vile vile kwa upande wa kipekee ikiwa management ya Arc-en-Ciel. Makusudi na lengo ya kufanya kitu hichi kwa jamii ya Nyarugusu ni kwa ajili ya kuonesha ulimwengu kwamba nini tunakipenda kufanya. Tunachokihitaji kukifanya ni kwamba ni kitu fulani, yani muziki mmoja fulani ambao wa kitofauti na muziki ambao tumezoea. Tukimix style zote za muziki ambao ya kizazi kipya na kile kizazi cha zamani ambao watu walikizoea zamani na hiki kizazi kipya, basi wanafanya kitu kya pamoja ambao itakuwa ni kikali na kikubwa sana kwa kambi yetu ya Nyarugusu.
Kwa hiyo nisikuwe mbinafsi sana kwa maneno. Ningelikaribisha kwanza wenzangu ambao tumeandaa, aidha nitambulishe management ya nani ya Wadunge. Najua tamalizia mwenyewe au tulizoea kusema team striker, ile tulizoea, lakini management iko hapa itatoa kwa detail kubwa sana vizuri, tutawasemea wakati management ipo. Tuna kungambo ya kolabo, tuna Uba, tuna Pibo naisha mtaja, tuna Feko,
Feko
tuna Feko, tuna Mada,
Amada,
Feko Amada, vala najua yuko pale. Tuna Edwin, tuna
nani follow
Follow, tuna pia
na Kizo.
na Kizo kwa upande ya kizazi kipya. Kwa kizazi cha zamani tuna bendi nzima ya Arc-en-Ciel, vile vile akiwepo na Tipson ambao na anasindikiza movement, kwa sababu ni watu ambao wapendi kitu kuanguka, yani movement ile muziki unaopendwa, sio uliopendwa bali unaopendwa hadi sasa hivi unatikisa dunia, ambao ni wa Kikongo, watakuwepo ili waweze kuwapa wananyarugusu burudani nzito na nzuri ambayo haijawahi kutokea. Basi ningeli mupa mic Feli ili aweze kuchanganua zaidi na vile vile tena kukaribisha wengine.
Okay, asante. Tunapenda tuweke kitu sawa na kuweza kuelewesha mashabiki na nyinyi watu wa media ambao mko hapa. Tunataka kuonesha kwamba tukio hilo litakuwa ni tukio la kihistoria ambalo halijawahi kutokea ndani ya kambi hii, maana kulikuwa hakujawahi kuwa na chemistry ya wasanii wa Bolingo pamoja na wa kizazi kipya. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku ya tofauti sana ambayo itakuwa ni ya kihistoria. Kwa maana hiyo tungependa kuwafanua kuhusu viingilio na siti zilivyopangwa. Kutakuwepo na VVIP, kutakuwepo na VIP, kutakuwa na nomo, ambayo VVIP itabebwa na watu watano na kiingilio chake itakuwa ni shilingi 100,000. Na maana VVIP ni meza ya watu watano, kiingilio shilingi 100,000. Meza hiyo itakuwa na chakula, vinywaji vya kutosha. VIP itakuwa ni meza ya watu wanne ambao bei yake ni shilingi 60,000, na yenyewe itakuwa na chakula na vinywaji vya kutosha. Tunapenda kuwatangazia wasanii ambao watakuwepo. Atakuwepo Uba, atakuwepo P-Boy, atakuwepo Folo Bugatti, atakuwepo Tipson, atakuwepo Edwin, atakuwepo Kizoboy, atakuwepo na Feko Amadan pamoja na bendi nzima la Arc-en-Ciel na Tipson.
Tuna kolabo ambazo tumeweza kuzifanya ambazo siku za hizi za hapa karibuni tutaweza kuzitambulisha. Kuna kolabo ambayo imebeba La Purga akiwemo mkali wetu wa kambi Huba akiwa na P-Boy na Tipson. Kuna kolabo nyingine ambayo imebeba La Purga, Folo na wasanii wengine ambao tutawatambulisha ambao watakuwa kwenye lebo ambayo ni ya La Purga mwenyewe. Na kuna kolabo nyingine imebeba La Purga, Edwin pamoja na Kizoboi. Na kutakuwepo na kolabo ambayo itabeba Arc-en-Ciel nzima pamoja na mkali wetu Feko Amadan. Kwa hiyo nahisi mambo yatakuwa vizuri na yatapendeza na yatakuwa ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea. Na siku hiyo hiyo tutaweza kutambulisha First Bona wa lebo hiyo ya La Purga. Asante, ningependa nimkaribishe mwanakamati mwingine ambaye yupo kwenye maandalizi haya, na yeye labda atakuwa na machache ya kuchangia ili tuweze kuendelea na watu wengine.
Ya, asante pia kwa kupata nafasi, ila mengi yameshazungumzwa na waliotangulia, na nafikiri hamna kipya zaidi cha kuongeza tofauti na yaliyozungumzwa, ila tu nikazie kwenye swala la tiketi za viingilio, kwa sababu pale nimemsikia mheshimiwa ametaja kwamba kuna tiketi zile za 10,000 ambazo ni nomo, kuna tiketi za 60,000 ambazo ni VIP na kuna VVIP ambazo ni za 100,000. Sasa labda watazamaji au wasikilizaji wanaweza wakajiuliza, sasa hii 100,000 ambayo ni ya watu watano, je, mimi nikiwa peke yangu nakuaje? Hapo hamna kizuizi. Inawezekana mtu ukawa peke yako au mkawa wawili, mkaja kukaa kwenye meza ambayo ilitakiwa iwe ya watu watano. Hapo hakuna ambaye atakuja kuwajazia watu wengine tofauti na jinsi mmekuja. Yaani hiyo yenyewe kabisa, mkishalipia ndio mnalipia. Idadi ya watu ambao wametajwa pale sio lazima ienee, lakini pia sio lazima izidi. Inatakiwa iwe tano aidha iwe chini ya pale. Na kingine ambacho tutaweza tu kuwaambia watazamaji ni kwamba hii show ni show ya kibabe sana, na ni show ambayo imeandaliwa katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa watu wasiwe na wasiwasi, wasiwe na mashaka kuhusu maandalizi. Nafikiri kamati hapa ni kamati ambayo imejielewa sana na waandaaji pia ni watu wazima. Hakuna ambacho kitaweza kupungua. Asante kwa hili, labda nimpe mtu mwingine aweze kuchangia. Meneja, kwako meneja.
Sawa, ninayoongea hapa ni kama msimamizi wa Wadunge Worldwide na timu Striker nzima. Hii ni kwa wale wapenzi wa burudani. Acha kwanza niwahakikishie hichi na nitikisike kidogo. Hii ni burudani, sio kwamba tutakuwa tupo kanisani, hapana. Pale utaburudika, utakunywa kinywaji kile ambacho unajisikia, sio ya soda. Kama wewe ni wa soda utakunywa soda, wewe wa bia utakunywa bia. Kwanza mimi nilikuwa na wasiwasi wakubwa, acha tu niseme wazi, nilikuwa na wasiwasi, jamaa wanaandaa ni watu gani? Lakini nilivyowaona nikawa na uhakikishio wa kusema kwamba hichi ni kitu kikubwa. Hichi ni kitu kikubwa. Na kama ni kikubwa tena niongezee tu kwamba siku zimeisha. Kuanza leo tarehe 6 hadi tarehe 21 hapo katikati utaangalia tumesaliwa na siku chache sana za maandalizi. Kwa hiyo ningewaomba kamati tusilale.
Tusichezee haya masaa machache ambayo yamebaki kuanzia leo hadi tarehe 21. Kwa hiyo nirudishe kwanza maiki kwenu, ila baadaye nitakuwa na maswali kwenu pia, kamati ya maandalizi.
Haya, shukurani sana mwenyekiti, na niseme kamati ya wadunge ni kwamba unanikumbusha kitu fulani kuhusu swala nzima la tiketi. Ningekuhakikishia wala nihakikishie jamii nzima kwamba tiketi ipo disponible tayari. Tuna sample fulani hii hapa ni tiketi za nomo na VIP pia zipo vile vile. VIP zipo, VVIP na zenye zipo. Yaani kimaandalizi tupo tayari, bali tu ningelikaribisha wateja na wapenzi wa muziki kwamba wawai, wateja aidha wapenda muziki wawai moja kwa moja kuanza kununua tiketi zao, kwa sababu nafasi ni ndogo, nafasi inahesabiwa kulingana na meza sisi tunaandaa. Zaidi sana kwa wale watu wapenzi wa VIP, yani itakuwa kitofauti kuanzia mazingira ndani, nje, ulinzi utakuwa kutosha, ulinzi utakuwa kutosha, hakuna mtu kutoka kwa meza yake na kwenda kwa meza nyingine, kulingana na utaratibu ambao tumejipangia na kwa mfumo wa kisasa ambao tunakuwa tunafanya activity nzima ya muziki aidha ya sherehe ambayo tunaandaa. Ni muziki vile vile ni sherehe. Muziki utaanza mapema, utaanza mapema kitu kama saa 15 14 muziki unaanza kupigwa ndani. Yani watu wanaanza ingia muziki kwanza, kusema kwamba kuanza kuona wanani wasanii 15, lakini watu ambao wameshalipia nini tiketi yake 14 milango itakuwa tayari imeshakuwa wazi. 14 milango zetu za Youth Center ndio tumeshazifungua na wateja tuna mashabiki tunaanza kuwakaribisha na kuwapokea. Ifikapo 15 show wasanii wanaanza ingia na wanaanza kuperform moja kwa moja. Yani tunaenda hadi mswaki. Hadi mswaki na maana kwamba hadi asubuhi. Yeah. Kwa sababu hatuwezi kufanya kitu kikubwa kama hichi afu kiwe na muda mfupi, na watu wetu wanahitaji kusikia Huba anasemaje. Sio anasemaje kwa kuongea, anasemaje kwa kuimba kwa sauti yake nyororo. Wanapenda wasikie Pipene anasemaje kwa sauti, huenda wanamuonaona tu, wamuone live. Watahitaji wasikie Tipe anasemaje, anaimbaje kwa sauti. Watapenda wamsikie P-Boy anasemaje. Watapenda wasikie collab, kwa sababu ni mara kwanza wanamuziki wa zamani wa kizazi kia zamani wa Bolingo kufanya featuring na kizazi kipya ambao ni wasanii ambao wanatikisa sasa hivi kambi kama wakina P-Boy, kama Huba, Edwin na samani msanii kidogo jina iko inanikimbia. Unanikumbusha Feko. Unaona ni kitu ambacho kitakuwa kitahitaji kubeba muda mkubwa. Kwa hiyo tuhakikishieni kwamba tutasukuma muda hadi asubuhi. Na ndio maana kutokuwepo na maji, ili mtu anaamka asubuhi anapiga hata maji kidogo, hata ukiwa na mswaki, kwa sababu tunasema hadi mswaki, yani hadi asubuhi. Na mswaki wako asubuhi hapa tu kwa center kuna bomba la maji unapitisha kidogo kabla kwenda nyumbani.
Ya, ndo hilo ambalo tunaliandaa. Sijui kuna swali nyingine?
Ya, tusubiri kidogo tuweke uwazi hapo. Ina maana show yetu tutaanza kupokea watu saa 8 kamili hadi asubuhi. Na si labda kuna wengine wanaweza kuwa hawaelewi, labda ametaja masaa kwa Kifaransa, lakini ina maana tutaanza saa 8 hadi asubuhi. Na kuna swala lingine kuhusu tiketi VIP, tutakuwa na meza 6, VVIP tutakuwa na meza 6 tu. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji VVIP tunataka kumwambia kwamba zimebaki meza chache sana, inaweza kuwa hata 2. Kwa hiyo ambaye anahitaji VVIP anaweza kawai, anaweza akafata watu ambao wanahusika ambao ni mimi pamoja na Papi, au akaenda kwenye media yote ambayo ipo karibu naye akiomba VVIP atapewa, au nomo atapewa, au VIP ataweza kupewa sehemu hizo ambazo tumezitaja. Asante.
Yeah. Naitwa Hamis Kambi, kwanza nijitambulishe kutoka Alexander TV. Okay, nimesikia kulikuwa na wasanii tofauti tofauti, wakiwemo wasanii wa Bolingo na wa Bongo Flava. Je, ningependa kuuliza tofauti na waliotajwa hapo, je, wasanii wengine hawawezi kupata nafasi ya kuperform kwenye hiyo show?
Ya ndio unasema kwamba tofauti na wasanii ambao tumewataja, wengine hawawezi wakapata nafasi ya kuperform. Na hisi kuhusu wasanii, mlango bado upo wazi, maana sisi tupo kwa ajili ya kukuza vipaji. Kwa hiyo hatuwezi tukakataa yule ambaye atajitokeza kuja kuperform, lazima tutampokea na tutampa utaratibu wa show itakavyokuwa. Asante.
Nitoe nusu ya mwangaza. Ya, nilipenda ni kulingana na swali ilivyo, kulingana na swali gisi ilivyokuja, ningelipendelea niweke wazi kidogo, kwa sababu hiki kitu ambacho tunachokiandaa si kwamba ni kitu cha kitoto wala cha upuuzi. Tunaandaa tukiwa tunapendelea zaidi kukue professionalism fulani, yani utaalamu fulani tofauti na kawaida tunavyozoea. Wale wasanii ambao tumewataja ndo wale ambao bado wako kwenye program. Sasa kukija wengine tofauti na program, tumeshaandaa kila kitu. Najua yule huenda hawezi kupata nafasi. Sio kwamba tu unakuja tu msanii unaweza kuperform, hapana. Ni wale ambao tumewaandaa na hata nyimbo zao japokuwa ziko kwenye ratiba ambao tumesha iratibu kwamba fulani kwa muda fulani ataingia, atafanya hivi, fulani kwa muda fulani ataingia. Sio tu kwamba unakuja sasa msanii anakuja watu wameshakuwa pale. Na huenda ningelijua kwamba ni msanii yupi ambao unalenga sasa unasema tofauti na wale tuliwataja, ila kuna watu ambao nimesema timu ni wasanii ambao sikuwataja, lakini watakuwa kama vile surprise kwenye ukumbi na kwenye nani wakati tunaanza kufanya show. Yani surprise itakuwepo, lakini tofauti sio yule mtu ambaye hayuko kwenye ratiba. Hapo sio tu unakuja sijui unatoka wapi na mara moja tunakupa nafasi. Hapana, ile hatuwezi kufanya. Tunafanya kwa ule mtu ambao tumemweka kwenye ratiba. Asante.
Mfano mashabiki wanahitaji au wana ladha ya msanii fulani ambaye yuko kwenye ukumbi wanamhitaji, so kwa swala kama na hilo mnaweza mkalihandle vipi?
Msanii yuko kwenye ukumbi.
Yeah, na wanamhitaji perform.
Sasa sijui kwenye ukumbi amekuja kama mwalikwa, aidha amekuja kwenye ukumbi kama
Msanii amenunua tiketi, yupo ndani ya ukumbi. So washabiki wanahitaji awasikie ladha yake, I mean aperform. So kwenu nyinyi mnaweza mkalihandle vipi hilo swala?
Yeah. Sisi kwanza lengo yetu ya kufanya kitu hiki ni kwa ajili ya kuunga jamii na kukuza vipaji ya vizazi vipya, kwa sababu upande huu nikisema upande wa Arc-en-Ciel na wengine au masura mengine ambao unaona ni masura emblematiki ambao ina experience kubwa, vile vile wana miaka nyingi kwenye sanaa na kidogo wanatoka hadi wanafikia kuingia kwenye mabendi nyingine wanaimba. Sasa tukifanya kitu kwa pamoja na wengine ambao ni style nyingine tofauti, kwanza ile niseme kwa sababu ndio lengo hii, ambao ni style nyingine tofauti ambayo tunaita Bongo Flava, ni tofauti na Bolingo ambao wanaita hapa Tanzania la rumba Congolaise, kwa sijui wanaita Bolingo. Sasa twende hivyo, Bolingo hiyo imeitwa, na tunakuta Bongo Flava. Na kweli hapa kuna vijana ambao wana ile taaluma na wanaipiga Bongo Flava vizuri. Sasa itakuwaje? Vile vile tumeshagawa mafans. Tumegawa, kumekuwepo wapenda mziki wa Kongo, wapenda mziki wa Tanzania, na sisi ni kama vile watu wa moja, community moja. Kumbe tufanye kitu wale hawapenda Bolingo wanapoona La Pulga yuko pale wanafurahi, na wale wapenda kizazi kipya wakiona nini P-Boy yuko pale wanafurahi. Sasa tukipika kwa pamoja unakuta fani ambaye alikuwa ni wa huyu La Pulga alikuwa mfahamu P-Boy tayari kwa hilo nani tamasha atakuwa tayari ameshavutiwa naye na anakuwa fans wake, na ndo lengo. Sasa kulingana na swali yako, ule mtu amelipa tiketi yake kama vile wa kawaida tu. Sasa anafika mle wana na mimi na aiza wafani wengine wawili watatu naomba bwana una anani apige, itakuwa kidogo vigumu kwa sababu atakuwa anachanganya kwenye ratiba. Kwa sababu tunapanga ratiba, kisha huyu atakuwa fulani, kisha fulani fulani. Sasa aone hata wewe kama akija naingia ni kama hakuwepo kwenye ratiba. Sasa itakuwa kidogo na ugumu. Kwenda kama bado anapendelea, bado muda upo, tunaweza kuangalia ile swala tunafanyaje.
Ndio.
Okay, asante. Charles Msambi Lingelela, King Villa. Bila shaka Arc-en-Ciel mnasema kwamba kuna jambo jipya, unakuja kwa staili nyingine. Mashabiki wangetaka kujua tofauti na hizi zingine tamasha ambazo zilizofanyika hapa kwetu, kutakuwa na utofauti gani ambao mashabiki watakwenda kupata kwenye usiku huu ambao mnasema utakuwa usiku wa mkesha?
Ya nahisi utofauti ni mkubwa sana. Ya tulisema kwamba litakuwa tukio ambalo ni kubwa ambalo halijawahi kutokea kambini toka kambi ianzishwe. Maana kulikuwa kujawahi kutokea show ambayo inakusanya watu wa Bolingo na watu wa kizazi kipya kuperform kwenye stage moja na kusikiliza nyimbo ambazo wameshirikiana wote. Na maana kuna nyimbo ambazo zitapigwa ambazo watu wa Bongo wa kizazi kipya na Bolingo ambazo wameimba zitapigwa pale, ambao hatujawahi kusikia ndani ya sehemu hii ambayo tupo.
Tofauti na hivi vipengele, kutakuwa vipengele vingine ambavyo vitakavyokuwa vipya au kutoka hichi kipengele kitafuata hichi, tofauti na hivi vingine ambavyo mlikuwa mkifanya toka.
Ya nahisi vipengele vitakuwa vipo tofauti, maana tunazoea kwamba kutakuwa, tulichokuwa tunakizoea zamani ilikuwa ni watu wa Bolingo ni kuweka gita zao nini, unajua mziki wao ni wa live. Ya nahisi kutakuwa surprise sana, maana na watu wa kizazi kipya wametuambia live na wao wanaweza. Kwa hiyo hicho kipengele kitakuwepo, ina maana watu wa kizazi kipya wataweza kupiga live. Ndio.
Asante. Kwa swali lingine tu nilikuwa nataka tu watu wafahamu ambao watakaoshiriki. Ni kitu gani mashabiki wajiepushe nacho ndani ya ukumbi? Kuanzia mwanzo wa saa 8 za mchana mpaka majogoo.
Yes, unaniuliza kitu ambacho shabiki anatakiwa kuepukana nacho. Ya nahisi kuna mazoea yale ambao tulikuwa tukiyazoea, bana, mimi nikienda kwenye show ina maana mimi naenda kwa sababu ya vurugu. Kitu ambacho shabiki anatakiwa kuepukana nacho ni vurugu, na inatakiwa aheshimu meza ambayo ameilipia yeye, maana kutakuwa sehemu ya VVIP. Na maana VVIP itakuwa na ulinzi wake, VIP itakuwa na ulinzi wake, na nomo itakuwa na ulinzi wake. Kwa hiyo haito make sense utakapokupo VVIP utoke kwenye meza yako uende nomo, walinzi wa kule watakuziwia. Kwa hiyo tungependa mashabiki waweze kujilinda na kitu cha kuhama meza ambayo hahusiki yeye.
Tofauti na wadungu, kuna wasanii wengine ambao watakaoshiriki.
Ya kuna wajumbe wapo, na tumesema kuna wadunge.
Tofauti na wadungu.
Wadunge. Okay, wadunge ni kundi na kuna wasanii wengine ambao watakuwa ni tofauti na wao. Ndio maana tumesema kutakuwa Feko Amadan, kutakuwa Folo na kundi yake, kutakuwa Tipson ya, na kutakuwa na msanii mpya ambao tutaweza kumtambulisha kwenye lebo ambayo tutaweza kuitambulisha siku hiyo.
Kuna swala alisema juu ya tofauti, huenda kwa nini, kuna swali ambalo lilikuja kwa ajili ya utofauti. Utofauti utakuwepo mwingi tu kama vile ametoka kusema, na vile vile kwa mashabiki kuna mazoea ya kununua tiketi mlangoni. Ile mazoea sasa hivi ni kitu kipya na tunafanya kwa kisasa zaidi. Ni kwamba mtu ananunua tiketi yake kabla, anakaa nao, anasubiria siku ya event, anakuja tu kuingia, kwa sababu mali ya kuingilia tayari ni hapa, na ukishanunua tiketi yako yani unasubiria tu ni siku na muda. Na ndio hivyo hivyo ningelipendelea kulingana na swali kama hili kwa mashabiki waweze kununua tiketi zao mapema, si kwamba nitakuja tu mlangoni pale, kwa sababu ile tulikuwa tumefanya kipindi cha nyuma, unakuja unanunulia mlangoni unaingia, lakini kwa sasa sio hivyo. Utakuta tiketi imeshaisha na hamna kuingia wala kuingiza mtu ndani, wameshaenea, wameenea, muda bado ukingali. Na ni moja ya tofauti, ni moja ya tofauti wa zamani na sasa. Kumbe ingelikuwa vizuri watu wazingatie kwamba huu tofauti utakuwepo na tutakuwa makini sana kwamba mtu asiingie tena tofauti na muda.
Okay, asante. CEO Argasiele kuna siku alirekodiwa akizungumza kwamba kuna tiketi zingine zitatoka online. Huo mpango mpaka dakika huu umeisha wapi?
Ya mpango bado upo, unaendelea. Mpango bado upo, sijui ni media tu ndio ilikuwa imelala kidogo, ila mpango upo, kila kitu tumeshakipanga vizuri na kinaendelea kama vile tulivyopanga.
Mashabiki wakazidia ukumbi na washatoa okoto zao pale. Nikizungumza okoto inamaanisha pesa. Labda ikatokea mashabiki wametoa hela then ukumbi ukabana. So swala kama na hilo mnaweza mkalienda vipi?
Ya ndio, hicho ni kitu ambacho tayari tusha kikalia na tumekipanga, na mashabiki hawawezi wakazidi ukumbi, maana tuna limit ya watu. Ukumbi wetu utakuwa na watu 200 basi, na maana kama leo tutaweza kuuza tiketi hizo 200, na maana hamna mtu mwingine tutakayempokea.
Asante. Nafasi ya Meta ndani ya itakuwa ni nafasi gani kwa ajili ya kushika tukio za event?
Yes, ndio media nahisi kila kitu kimetengenezwa. Media watakuwa na sehemu zao ambazo wataelekezwa na najua wataweza kuheshimu nafasi zao.
Ya, samahani, naomba nirudi nyuma kidogo juu ya kuweka masuala ya, unajua industry ina kitu cha ndani ambacho ni tofauti na utaratibu wa waandaaji. Swali la ndugu Charles Msambia lilikuwa ni very capital, na mimi kama mwalimu lazima niliweke wazi. Ni kwa sababu gani La Pulga akishirikiana na bendi ya Arc-en-Ciel ameamua kufanya na wasanii wa kizazi kipya ambao yeye na kamati yake ya maandalizi wamewatag hawa watakufaa, ukiwa nao hawa utafanya vizuri. Nafikiri kuna kitu kinaitwa chemistry au symbiosis au mchanganyiko, sawa? Ni kwa sababu ya kuweza kuupdate au kuupgrade mziki mnivo ya kambi ya Nyarugusu. Siku ile kutakuwa aina tatu ya mziki. Naomba niliweke wazi hili. Aina ya kwanza ya mziki ambayo itakuwa kwanza ni playback. Playback itakuwa kwa sababu ya kuwatambulisha mashabiki wa mziki kwamba sasa hivi bendi live inaweza ikafanya kitu pamoja na Bongo Flava na ikatoka vizuri zaidi. Nina nyimbo ambazo nimeshaweka studio ambazo ni Kamem, ndio nyimbo ya kwanza kabisa ambayo nimeshirikiana na P-Boy, na kwenye Team Striker kuna Huba ambaye yupo hapa. Nafikiri siku ile ndiyo mashabiki wataweza kuingia in deep kujua nini ambacho kipo, ladha gani ipo ndani na wamefaidika na nini. Lakini pia kuna CCTV. CCTV ikiwa na maana ya kamera de surveillance. Ndani yake kuna mtu ambaye mmemzoea kuwa video vixen, lakini siku ile mtamjua labda kwa mara ya kwanza kama mwanamuziki ni Edwin. Edwin anafanya chorus, lakini pia ana verse mbili mle, lakini kuna Kizo Boy Obio na mimi mwenyewe La Pulga. Ya tatu inaitwa Change Please, ambayo kuna chemistry yangu mimi kama mimi, lakini kuna Festiboni wangu ambaye siku ile atatangazwa rasmi, pia na lebo ya La Pulga itatangazwa rasmi, tukishirikiana na Follow Bugatti na Fis. Kwa hiyo nafikiri pia na La Pulga na Feko Amadan, ambao nao pia inakwenda kwa ladha ya mapiano, ili tuweze kuwaonyesha kwamba sisi wote tunaweza kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kuna sequencer. Sequencer ni nini pia? Sequencer ni nafasi ya msanii kuwekewa biti ambao ni kavu na akachana naye. Anavochana anakwenda na heshimu ile mianguko ya ngoma na melody. Sawa? Lakini pia kuna live band. Live band ni kwamba si tunamzoea Uba kuimba kwenye beat, lakini siku ile anaweza akachukua mic, wakampigia gita, wasanii wangu wapo hapa, Arkansele ipo hapa, wakampigia gita na drums, akaimba nyimbo zake, ai baba nini nini nipo parefu, mtaisikia live, mnaisikia. Kwa hiyo nafasi hiyo ni kwamba mnaweza kumuona Uba katika sura nyingine, aiza mkamuona Follow katika sura nyingine, P-Boy katika sura nyingine, Feko na wengine. Hivyo basi ni kitu ambacho ndio maana unaona kamati wanakuambia kwamba hakijawahi kutokea. Kwa Ni swala la kuambia wapenzi wa mziki wajiweke vizuri zaidi na wajiandae vilivyo. Asanteni sana.
Ya, labda tungependa tuelewe kitu kimoja kuhusiana na track mlizoziandaa. Nafikiri unaimba muziki wa Bolingo, Mr. Lapuga, La Pulga, yeah. Na People Swagger anaimba Bongo Flava. Okay, unahisi mtaletea mashabiki ladha gani ambayo mtashirikiana pamoja na mashabiki wa Bongo Flava na Bolingo? Ni kitu gani mtakileta ili mashabiki waweze kupenda?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kitu ambacho tumeweza kuweka ndani yake, sawa, ni mix ya Bongo Flava na mixi na Afro Rumba Congolese. Sawa? Yaani ndani yake tunapenda tu kumuonyesha, kukusikilizisha wewe mwenye masikio ya kusikia mziki mzuri kwamba inawezekana sauti ya La Pulga ili hiti sana kwenye Bongo Flava, na inawezekana sauti ya P-Boy iliweza kufanya vizuri hata kwenye live, kwamba tuweze kuambia kwamba mziki wote ni mziki mmoja, na tunapoenda katika uchanganyaji mzuri tunapata ladha nyingine nzuri zaidi. Ndio maana nikaamua kwamba tufanye ushirikiano huo. Asante sana.
Sawa. Mimi naitwa Eminence Mwagasombe wa kunywa Nita Mwaga Kisambu kutoka Alexander TV. Kwanza naweza nikawapongeza kwa kitu ambacho mnakifanya, ni kitu kikubwa sana, afu ni cha utofauti. Na ndio tulipea kuelewa kuwa siku hiyo itakuwa ni mchanganyiko wa wasanii tofauti tofauti wa Bolingo na kadhalika, na mashabiki watapenda sana, na lakini pia watabaki njia panda kwa kitu ambacho mmekifanya, kwa maana ni mara ya kwanza. Ndio tulipenda kufahamu, je, mashabiki wakibaki njia panda, hii kitu ambacho mlichokifanya ndio itakuwa ni mara ya kwanza au kitaendelea?
Ya, nashukuru sana ndugu Mwaga Sombe kutoka Alexander TV. Naona maswali yanamuelekea La Pulga. Ya, ni hivi. Siamini kwamba siku hiyo mashabiki watabaki njia panda. Ila target yangu ni mashabiki wajiupgrade kimziki. Wasiendelee kutuzoea katika staili moja. Mtu akishaitwa mwanamziki maana yake anaweza staili zote. Sawa? Umeona? Mimi ni mwimbaji pia. Mwimbaji ambaye anatembea na melody. Lakini mimi usishangae kesho ukaniona mimi nachana mistari mikavu. Sawa? Lakini pia usishangae kwamba kesho utamwona Trezo anaimba, La Pulga anaimba reggae. Kwanza ni wataarifu tu, kuna nyimbo ambayo nitaenda kwenye mfumo wa reggae ili kuweza kufere revivre image ya ikone wa reggae ambaye anaitwa Lucky Dube. Ni nyimbo itakwenda kwa biti ya Lucky Dube, lakini inazungumzia maisha halisi ya hapa kambini, na title yake inaitwa Kwa Nini Tuuane. Sawa? Kwa hiyo lengo langu na mategemeo yangu makubwa sana, siamini kama mteja wangu mimi au mteja wetu atabaki njia panda. Ninafanya kila liwezekanalo kuweza kumuongeza mteja wangu kiakili, ajue kwamba mziki wote wanaweza kufanya staili zote kwa pamoja, na sisi tukaendelea kupata raha kwa sababu tunapenda mziki. Asante sana.
Yeah. Sasa najua kulingana na swali ndugu La Pulga aliona kwamba inamlenga. Vile vile na sisi kama kamati naona kwamba imetulenga kwamba je, washabiki wakinogewa baada ya hiki kitu itaishia hapa hapa, hakutakuwa muonekano mwingine wa kufanya kitu kingine. Ni kwamba hatujaishia hapa. Lengo yetu ni kwamba tunaanza kitu, jamii inapokubali kitu ambacho tunakitengeneza, ikiona kwamba hiki kitu ni kizuri, na jamii ikidai tena tuwafanyizie kile kitu, sisi hatuwezi tukashite yani hatuwezi kuona na kizuizi fulani kia kutokuwafanyizia tena mashabiki wa mziki hapa kambini. Yani kitu ni Endelevu kinaweza kuendelea kulingana na swali, sijui nimeelewa. Kulingana na swali ni kwamba kitu kitaendelea. Sawa. Kwa kuwa tusingize nani tamor, unaona maswali ni kama kidogo, kabla bado mnafikiria kwa maswali, niweze kutambulisha sijui wasanii ambao wapo, kila mmoja ajisikie kwa kujitambulisha kwa media kwa jina lake. Sijui nafikiri kwamba inaweza pendeza hata kwa media kuona tusikuwe tu wasemaji sisi wenyewe, na wakati kuna wasanii hapa na wenyewe ndio walengwa zaidi. Management tumeshaongea kulingana na kitu ambacho tutakitengeneza kwa siku za baadaye. Nitaanza na mwanzo, sijui atamfikishia mic ili ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Pepino Manda As de la Chorale, ni mwanamuziki wa Arc-en-Ciel, ni mkongwe katika muziki. Mwanzoni nilikuwa FM Academia Dar es Salaam, na sasa hivi niko hapa nyumbani. Nyumbani nyumbani, na kila siku nakwambia muziki ni moja, hizi na hizi, lakini kwa mwanamuziki style sio kitu. Style sio kitu, kwa hiyo unaweza kadunda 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 vikaenda tu. Yote ni muziki, lazima iwe nzuri kwa mshabiki. Mshabiki. Na siku ya tarehe 21 tutakuwa ndani ya Libulu, tunaita Libulu, na kati ya Libulu. Tutakuwa ndani ya Libulu tusisa masolo. Ndio nikiongea hivi ni kusema tutakuwa ndani ya nyumba yetu kubwa ya Nyarugusu kwa kumaliza ile vita ile. Sisi na hao wadogo zetu ambao wapo lazima tuoneshe umoja, kwa sababu tulikotoka kule tulikuwa vile vile umoja na wenzetu ambao walikuwa Tanzania, lakini humu ni sisi damu hii moja. Kwa hiyo tukifanya kitu kama hichi ni vizuri zaidi. So tuna mengi ambayo tunaweza labda tukawapa wadogo zetu, na wao wana kitu ambao anajua mimi Bongo Flava siijui, lakini naimba style yangu kwenye Bongo Flava, lakini Bongo Flava siijui. Unaona muziki ulivyo. Lakini kwa kuwa collaboration ikikuwa kati yetu, tunapeana vitu na tunazidi kukuza vipaji vyetu na manini mengi. Na sasa kwa kifupi ni hicho. Ni Pepino Manda As de la Chorale, mtoto wa Tresor La Pulga Arc-en-Ciel Kitoko.
Ya, asante kwa kunipa nafasi. Vile vile mimi naitwa Pati Mulu, Sauti ya Magharibi. Ya, ndugu watangazaji, labda ningependa kuambia kwamba siku ile itakuwa ni tukio kubwa sana, na hiyo tofauti mtaiona siku ile na mtashuhudia mengi sana kwa urefu. Ndio mimi ni mwanamuziki wa Bolingo, haimaanishi kwamba siwezi nikaimba Bongo Flava. Siku hiyo itakuwa ni surprise fulani kwa upande wenu na upande wa mashabiki. Ya, kwa hiyo nisichukue nafasi sana ya kuongea, labda niishie hapa.
Sauti ya Magharibi unacheza kwenye sehemu gani? Kwenye muziki au kudansi?
Mimi naimba na densi. Ya.
Okay. Kwa majina naitwa Wage Sugar Sugar Boy. Ni sukari ya chai wala sio sukari ya warembo. Mimi ni mwanamuziki wa Arc-en-Ciel, mkongwe zaidi kuanzia Rugufu ya pili mpaka Rugufu ya kwanza mpaka Nyarugusu, si ni wakongwe wa live music band. So naamini kwamba tarehe 21 kutakuwa vitu tofauti, maana watu watasikia ladha tofauti tofauti. Mkongwe anaimba Bongo Flava, dunia sasa ni kawaida. Maana ukiangalia nani Ferre Gola sasa hivi ameshirikisha wasanii wengi sana wa nje wa Marekani. Kwa hiyo naamini kwamba hiyo tarehe 21 mtasikia vitu ambavyo hamjawahi kusikia. Asante sana.
Okay, kwa jina naitwa Drumstick Pinicio, ni mpiga drums wa bendi ya Arc-en-Ciel. Naamini siku hiyo ile Watanzania wanasema kivumbi siku hiyo. Asanteni sana.
Okay, kwa jina naitwa Israel Musa Bastola Tatu. Wanasema ni hiyo sauti inayofungua nyaya kwenye spika. Tunashukuru sana organization kama hii kwa mara ya kwanza Nyarugusu. Watu wengi walikuwa hawafikiri kama anaweza kufanyika. Ni timu Arc-en-Ciel, mimi kama Israel ni mwimbaji, tuko chini ya uongozi wa Tresor Wilson pamoja na kamati iliyoandaa mambo haya. Kizazi kipya tumekipokea kwa mikono miwili. Kizazi kipya walipoanza kazi zao tulikuwa wazi kuwasikiliza na kutoa sapoti, na mpaka sasa tukaona hayatoshi kwa kuwa sisi ni wakongwe, ilibidi kuwe mchanganyiko wa sisi na kizazi kipya, sababu kazi yao pia tunaikubali. Tulitaka pia kuonesha kama tuna umoja kama alivyosema Pepino Manda, sababu mashabiki wengi mitaani walianza kuongea tofauti, kwa nini hawa wanakuja hivi na kwa nini nyinyi? Lakini sisi kama wanamuziki tulikipokea hivyo hivyo na tunapenda tuwaoneshe tofauti. Tunasema tena karibu kwa wingi, tarehe 21 mwezi huu mambo yatakuwa mwemwere mwemwere wanaosema Watanzania. Israel Musa anakaribisha mashabiki wote wa Arc-en-Ciel, anakaribisha mashabiki wote wa Uba, P-Boy, Tipson Patu na mashabiki wangu Israel Musa kuanzia zone ya kwanza, zone ya pili, ya tatu mpaka zone ya 13 na watu njoo sana tujaze ukumbi. Wale watu 200 usikubali ukose kuwa pale ndani, sababu hii ni hadithi inafanyika kwa mara ya kwanza Nyarugusu. Naishukuru Alexandre TV, naishukuru King Villa sababu sio mara ya kwanza. Kipindi cha mbele nilikuwa na Chance Kivuruge. Asante kwa wote, karibuni kwa muziki mtamu.
Kwa majina yangu ni marefu kidogo. Kwa majina naitwa Tipson Patugladisi, mtu natembela voix kiklosh marteau fort ipakola ya basheri. Mimi ni mwimbaji wa Etoile du Matin Band, Nyota ya Asubuhi. Big Dude. Tuko hapa kumsindikiza Ilson Speed Booster kupeleka hii tamasha yake ikuwe vizuri na watu waenjoy muziki butamu sana. Kwa hiyo mimi sitaongea mengi, naona machinjio kwa mle ndani tu kwa. Sauti ziko vizuri, tuko mkao wa kula. Merci sana.
Ya, kwa majina naitwa Fekwa Madan kama mnavyojua. Ya, kwanza nashukuru sana kwa heshima yao kaka zangu kuwa sisi tulikuwa mashabiki zao, sasa hivi tunakaa nao kwenye meza moja. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Kwa hiyo ninachoomba tu kwamba fikini kwa wingi, tuenjoy muziki mzuri. Ya.
Ya, kwa majina naitwa Huba from Wadunge Family. Tupo hapa kwa ajili ya kikao cha sherehe tarehe 21 mwezi huu. Karibuni nyote.
Ndio, nahisi kuna maswali mengi mnajiuliza, kwa nini tumetaja wasanii wengi lakini waliojitambulisha ni wachache. Najua hilo swali tutakumbana nalo. Najua mtatuuliza swali la P-Boy, mbona haonekani? P-Boy yupo msibani, hakuweza kupata nafasi ya kufika, lakini nahisi meneja wake mmemwona Follow, na yeye amepata dharura, wana kikao cha familia, hakuweza kuonekana, na Edwin na yeye hakuweza kufika sababu anaumwa, lakini kwenye simu mnaweza mkawatafuta wakaweza kuhakikishia kwamba watakuwepo siku hiyo ya hiyo tukio. Asante.
Ya, labda tungerudi nyuma kidogo. Sawa. Hapo tuliona ameshirikisha Bongo Flava pamoja na Bolingo. Lakini tukiangalia hapa kwetu pia kuna muziki wa asili. Nikisema asili, nazungumzia mkonga. Pia kuna rapa. So katika event hii wasanii wote wa nyimbo za asili Au marapa wakitajwa kwenye tamasha hilo, hiyo imekaaje?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba kulingana na harakati tulipendelea pia marapas wawepo na tulikuwa tumemwandaa rapa, lakini alipata dharura, sasa hivi ametoka nje ya kambi.
Lakini tukiangalia rapa hapa kambini si mmoja tu, bali ni wengi sana.
Ya, katika selection au tag kwa watu ambao nilijaribu kutag, kwa sababu pia katika kufanya featuring unalinda pia na heshima. Siwezi nikafanya featuring tu ili mradi isikike nilifanya. Mimi napofanya kitu nataka kufanya kitu ambacho kitaniongezea heshima, visibility na kitanikuzia wingi wa mafans. Ndiyo maana niseme kwamba upande mmoja ama mwingine, mshabiki, mwanamuziki yoyote au msanii yoyote ambaye mimi nimemtagi, inamaanisha kwenye moyo wangu waga na niconvince sana. Ndiyo maana yule jamaa alivyotoka nje ya kambi niliona kwamba sioni umuhimu wa kuwa na rapa mwingine. Lakini pia unapozungumzia mziki wa mkonga, sio kwamba eti mkonga hauwezi kupigwa, ila nikurudishe tu kwenye neno asili. Tunapozungumzia mziki wa rumba ambao nyewe mnaita bolingo, kwa sababu tumekulia kwa Tanzania unaitwa bolingo, lakini ile ni rumba na ndombolo. Naomba watangazaji mwe mnakiweka hiki kitu live, hata wakati mnawakutana na wasanii wengine wanaochipukia, mziki wa kwetu Kongo ni rumba na ndombolo, rumba e ndombolo, yani rumba and ndombolo. Ndani ya ndombolo ndo kuna zile animation, ile makri, ile ale papa chikia chikia chiki chimibeko aboti liban tokomi na kini papa aboti na kishimbi aboti siti fere bada bada. Umeona hicho kitu, hiyo ndo ndombolo, sawa. Lakini tunapozungumzia rumba, sawa, tunapozungumzia rumba ndo unakutana kuna kitu kama vile sada he sada sada, kununa nuna sio suluhisho. Mungu onekana katika maisha yangu we, onekana we papa. Umeona eh? Hiyo ndo nyimbo za kwetu, ni nyimbo za asili. Asili ya wapi? Ambao ndo asili yetu sisi wote. Msiwe mnatangaza tu mkonga mkasema kwamba bolingo sio nyimbo ya asili yenu, ni asili yenu. Hii naiongea kuwasaidia pia kama mkongwe wa mziki kambini Nyarugusu, sawa. Lakini pia next time kama Mungu atatujalia kikashika vizuri kikitu, tutaweza kuwa na marapazi wazuri. Ninawafahamu na mimi naheshimu kila msanii eh? Hata kama sijabatika kumtagi, naheshimu wasanii wengi ambao sijawatagi. Wiz Genge, kuna Dogo Zoo, kuna Nyago Man na wengine, nawaheshimu sana na uwaga nawasikia. Mimi nasikia madogo wote na nawapenda wote. Wasivunjike moyo kusema kwamba kwa sababu sijawatagi kwamba wao mimi nimeona hawafai. Hapana, hata nianze na hawa ili nione kama naweza kufanya zaidi hapa. Asanteni sana.
Okay, asante. Ulivyoachia tu kionjo hapo kama vile watu wamebaki kwenye mkamka fulani. Kwa hiyo tungeomba kidogo kama kitafurahisha kwa watu ambao watakaotazama hizi video, kwa sababu mna hii ni tuseme press conference. Wangetamani wenyewe wapate kama vile kionjo kidogo kutokana na kile ambacho mtakachokwenda kukiandaa kule ambacho mtakachokwenda kukiachia. Piga kidogo kwanza tu hapa watu wafurahi kidogo, kwa sababu mlichokianzisha tu hapo kimeleta burudani katika zile ambazo mlikuwa tumeandaa.
Iyo ifo yo kwema na obeta bwaka no achama
Kwa zile ambazo zinazoandaliwa.
Zote ni hii moja toka mwanzo.
No, iko nani?
Ya kipande kwanza.
Kipande tu kidogo eh?
Kipande tu kidogo. Watu wajue, yaani wabaki kwenye.
Motema na nga eza kobeta mpona yo, nalingako mingi mingi ye. N'hésite pas si tu veux me dire je t'aime. Même si tu viens de le faire, baby, redis-le quand même. Je fais tout ça pour toi.
Usichoke kuni tell me I love you. Même si tu viens de le faire, baby, redis-le quand même. Usichoke kuni tell me I love you. Même si tu viens de le faire, baby, redis-le quand même, le quand même.
Okay, Israel Musa, wazee wa Mavoko. Bo, sisi tuko kwenye sekta nyingi. Unaweza ukaniona niko kwenye champ, attack champ. Sie wa Bolingo tunakuwa na materme, tuko na maneno fulani attack champ, kuko maanimation ile wanaita bibwagizo. Bo, nina kitu fulani niliwahi kutumika naye Tresor Wilson miaka ya mbele 2017, kipindi bado Uba alikuwa bado hajaanza mambo hayo. Inaweza ikakuja kwa namna hii. Ale wacha makelele ndo tucheze. Acha mapozi tufurahi. Ale wacha makelele ndo tucheze. Wacha mapozi tufurahi. Ale wiwi wiwi wiwi.
Samuna samuna nzenze.
Ale wiwi Tresor Wilson cha Muganda.
Samuna samuna nzenze.
Hizi ni playback mtazisikia ndani.
Bukwewe. Napiga.
La la la.
Na mimi napiga vile rumba. Ndapiga rumba sijui ndi, lakini kuna bongo flava vile vile vyote tutapiga piga, ila tena na rumba. Motema na yo zolela eske ozoyokanga mawa na nga mpe mpinzoli ye mboka nini nakende bayamba ngai naki Dar es Salaam kolela na ngai eleki moto mombu oyo azangaki liberté mpo nakola na Zanzibar. Merci.
Anaingia hapa kwenye mic inaitwa Wage Wage Shuka Shuka Boy. Na kionjo fulani tu cha maisha tu. Unajua ulimwengu bana, unapokuwa unaishi unaona kama vile uko na samani. Ila unapo dead tu kidogo. Ha? Basi. Ni kwamba nimeamini watu wema waishi kamwe, miaka mingi hapa chini ya jua. Ulimwengu, ulimwengu mama. Tena wema nenda zako, usingoje shukurani. Wageshugae nazolela. Oh, oh.
Asante asante. Tunawaletea ni vionjo kidogo kidogo, ila kwa urefu zaidi watapata ndani humo. Haya. Madaraka matamu sana jamani, ehe. Unakubali damu imwangike kutoka utakie. Madaraka ya ubabe yatuaibia nchi, tunataka amani Kongo, turudi nchini kwetu. Merci, merci, merci. Asante, asante, asante.
Pepino Manda nayebi ke bozela bon bankunga turo nakota mpenza keno nini te, boyokanga kaka mnisikilize hivi, nishazoea lugha ni lugha yetu eh. Donc nga mpenza ifo nakota mpena bankunga nakotika na koyemba me nakota vraiment nakota nano na systeme ya kosekue po muziki na biso ezalaka nde moto moto show show. Yani nimeongea hivi kwamba muziki wetu sana sana ni show show. Mimi ni mwimbaji afu ni repa. Na ni repa sio kitoto. Ale kadi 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 kansombe. Kadi grangatanye. Kadi kansombe. Kadi grangatanye. Chibelubelu dianga difumu dia chana nese. Ayekenge dilanga wo wo we. Wo wo we. Alekenge dilanga. Rajipe mwenyewe. Usingoje tu mpaka upewe. Maisha magumu yenyewe, iya pia uelewe. Ukijifanya kiwewe, dunia itakucheka wewe. Rajipe mwenyewe.
Singoje tu mpaka upewe wewe mwenyewe. Toke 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 mwenyewe. Mwenyewe. Ah, mwenyewe. Kitoko makasi.
Vraiment, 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 talent ba musicien eza bien. Tobalusi micro kotoyo. Talaka biso bakongwe ba Israel Musa toana pire na biso kutu alobaki bien.
Yeah, okay. Kasuku ndege na kutuma ukamsalimie wangu baby, toka asubuhi mimi sijamwona tuma SMS ya jibu zake moyo shapata tapu na ugali ushakauka, na mboga ishapoa, na ugali ushakauka, mama, mboga ishapoa. Alo, alo, alo.
Yeah, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4GA boy from Alexander TV Online, na hapa niko na staff nzima ya Arc-en-Ciel pamoja na wasanii mbalimbali, nikiwa pamoja na Uba, pamoja na Feko Madam pamoja na manager wa Wadunge Worldwide, ikiwa pia ni wa Team Striker. Ya kama ulivyosikia vipaji hapa hivi ndo Arc-en-Ciel wakishirikiana kibabe zaidi na wasanii tofauti tofauti, au sio bana? Tukutane hiyo tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kutakuwa na makufuru watakwenda kuyafanya kule, au sio bana? Mimi ni Thomas Kambe aka 4G, behind camera niko na mwanangu Pichan. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.